Heri ya mwaka mpya popote pale ambapo mpo nasi, tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi tusogee kwa muktasari. Mahakama ya wahukumu maisha watu watatu waliokutwa na hatia ya kuchoma kanisa mkoani Kagera.
Uamuzi huu umetolewa na kusomwa leo siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2018.
Vituo vitano vya televisheni vyatozwa shilingi milioni 60 kwa makosa mbalimbali.
Tunakushukuru Baba, tunamwombea Mheshimiwa Rais, uendelee kumlinda, uendelee kumtunza.
Ya familia ya Nguza kukutana na Rais Magufuli yatimia, wamshukuru kuwasamehe.
Na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Al Khamenei awatuhumu maadui wa nchi yake wakati maandamano yakipamba moto.
Ya Bukoba mkoani Kagera imewahukumu kifungo cha maisha washtakiwa watatu kwa makosa mawili ya kula njama ya kutenda kosa na la pili kuchoma kanisa la EAGT katika kata ya Kibeta manispaa ya Bukoba. Raymond Nyamuhula ana taarifa zaidi.
Washtakiwa hao ni Aliyu Dauda, Ngesera Joseph na Rashid Athmani ambao wametiwa hatiani baada ya mahakama kuridhishwa na ushahidi wa mashahidi wanane wa upande wa mashtaka ambao ni Jamhuri. Akisoma hukumu kwa washtakiwa hao, hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya ya Bukoba Charles Owiso amesema Septemba 22 mwaka 2015 washtakiwa hao walishiriki kwa pamoja kutenda makosa hayo ya kula njama na kisha kuchoma kanisa la EAGT. Hakimu Owiso pia amesema kutokana na makosa hayo mahakama imewahukumu miaka 7 kwa kosa la kwanza la kula njama, huku watuhumiwa wakihukumiwa jela kifungo cha maisha kwa kosa la pili la kuchoma kanisa. Baada ya hakimu huyo kutoa hukumu, mawakili wa upande wa serikali wamesema uendeshaji wa kesi hiyo umekabiliwa na changamoto kubwa ya ushirikiano wa wananchi kutojitokeza kutoa ushahidi kutokana na wingi wa makanisa yaliyochomwa mkoani Kagera.
Adhabu stahiki ni adhabu stahiki kwa sababu kosa la kwanza la kula njama adhabu yake ndio hiyo, na kosa la pili la kuchoma kanisa adhabu yake kwa mujibu wa kifungu cha 319 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya adhabu kinaelekeza kwamba lazima watumikie adhabu ya maisha. Kwa hiyo adhabu ni adhabu mujarabu kabisa, wala haina matatizo yote na ni haki yao kupata adhabu hiyo.
Makanisa mengi yalichomwa, hivyo tumekuwa na changamoto kidogo, kama ukimta shahidi anakuambia kwamba mbona tunasikia tayari washtakiwa waishahukumiwa. Hapana, kwamba kesi zilikuwepo nyingi, kwa hiyo zinaisha moja baada ya nyingine, na leo ambayo tumemaliza kesi hii. Kwa hiyo tunaomba sana mashahidi wakiitwa waje mahakamani waweze kutoa ushahidi ili tuweze kumalizia swala hili.
Polisi mkoa wa Mjini Magharibi inawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kumuua mtu mmoja raia wa Ujerumani Gerard Winkel eneo la Shangani mjini Unguja. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi Hassan Nasir Ali amesema tukio hilo limetokea Januari mosi mwaka 2018 majira ya saa 9 usiku. Ali Isa anatueleza zaidi.
Kufuatia kifo cha raia wa kigeni eneo la Shangani mjini Unguja, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Hassan Nasir Ali amezungumzia hatua ambazo polisi mpaka sasa wamezichukua.
Polisi tumefika, tumekuta huyo mtu ameshachomwa visu vingi katika mwili wake na amefariki. Upelelezi umefanyika kwa kukagua eneo la tukio na kuangalia mazingira yanayozunguka eneo hilo. Tumekamata watu wanne kuwahusisha na mauaji haya na upelelezi unaendelea.
Aidha, Kamanda Nasir amewashukuru wananchi pamoja na vyombo vya habari kwa kutoa taarifa na wananchi nao kupokea taarifa ambazo zimesababisha mkoa wa Mjini Magharibi kuwa salama.
Tunawaahidi wananchi wa mkoa Mjini Magharibi na wengine kwamba waendelee tu kutembelea mkoa wa Mjini Magharibi kwa sababu mwaka 2018 tumejipanga vizuri zaidi. Tunajua lazima tubadilishe mtazamo, tuache kufanya kazi kwa mazoea ili wananchi wa mkoa Mjini Magharibi wawe salama zaidi.
Mkoa wa Mjini Magharibi Unaelezwa kuwa salama kuanzia mkesha wa Christmas hadi kufikia mwaka mpya wa 2018. Nikiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa wa Azam News.
Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imevitoza faini ya jumla ya shilingi milioni 60 vituo vitano vya televisheni kwa kutangaza habari zinazokinzana na kanuni za huduma za utangazaji za mwaka 2015 na kwamba faini hizo zinatakiwa kulipwa ndani ya siku 30 au kukata rufaa ndani ya muda huo. Makamu mwenyekiti wa kamati ya maudhui ya TCRA Joseph Mapunda amesema makosa hayo yalitendeka kupitia taarifa za habari za vituo hivyo tarehe 30 Novemba mwaka jana, na kusema vyombo hivyo vilikiuka misingi ya maadili ya uandishi wa habari. Vyombo vya habari vilivyopigwa faini hiyo ni Azam 2 na Star TV ambavyo kila kimoja kimetozwa faini ya shilingi milioni 7 na laki 5, huku vituo vya ITV, East Africa TV na Channel 10 kila kimoja kikitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 15. Kufuatia uamuzi huo, vituo vyote vimewekwa chini ya uangalizi wa mawasiliano wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa muda wa miezi 6 kuanzia Januari 2 mwaka huu ambayo ni leo.
Azam 2 kilirusha taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuhusu tathmini ya uchaguzi wa madiwani uliofanyika tarehe 26 Novemba mwaka 2017. Pamoja na mambo mengine, tathmini hiyo ya uchaguzi ilieleza kuwa katika uchaguzi huo kulikuwa na uvunjifu wa haki za binadamu ambao uliainishwa na matumizi mabaya ya nguvu ya vyombo vya dola, utekaji wa raia na watu wasiojulikana, pamoja na watu kupigwa, kujeruhiwa na kukamatwa kwa lengo la kuvuruga uchaguzi na kuwatia hofu wapiga kura. Vile vile taarifa hiyo ilisema kuwa hakuna namna ya kuepuka vurugu kwenye uchaguzi wa madiwani ujao wa serikali wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa kurusha taarifa hiyo, kituo cha Azam 2 kinatuhumiwa kukiuka mambo yafuatayo: kutangaza habari ambazo hazikuzingatia maadili ya uandishi kwa kutochukua hatua za kuthibitisha ukweli na usahihi wa taarifa iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinyume na kanuni za huduma za utangazaji za mwaka 2005 namba 6 kifungu kidogo cha 2 B na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3. Pili, kutangaza habari za uchochezi zinazoweza kuhatarisha amani na usalama wa taifa kinyume na kanuni za huduma za utangazaji namba 5 kifungu kidogo cha A na H. Tatu, kutozingatia maadili ya uandishi kwa kutangaza habari zisizokuwa na mizania kinyume na kanuni za huduma za utangazaji kifungu namba 6 kifungu kidogo cha 2 B na C na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3.
Kufuatia adhabu ya TCRA kwa vyombo hivyo vitano vya luninga, nimezungumza na katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT Kajubi Mukajanga kutaka tu kupata maoni yake.
Tumepokea taarifa za kupigwa faini kwa vyombo vitano vikuu vya televisheni za kitaifa hapa nchini kwa mshtuko. Tumepokea kwa mshtuko kwa sababu jambo hili halijawahi kutokea, na kwa sababu tunadhani kwamba ni hatua ambayo haikuwa na sababu. Tumezitazama sababu zilizotolewa na mamlaka iliyofanya hivyo na tumezitafakari na zinaonekana ni nzito, lakini swala ni kwamba zina uhalali na usahihi kiasi gani kitaaluma, sio hata kuingia kisheria. Unapokuwa na vyombo vitano vikubwa vya kitaifa, vyote vimekwenda vimeona tukio fulani au jambo fulani ni habari, bila kushauriana, kukubaliana, kila kimoja na wataalamu wake, Kimeona kwamba ni habari na kikaichapa na matokeo yake yakawa haya, ni jambo ambalo kwa kweli linaogopesha kidogo.
Kajubi, unadhani TCRA kutuhumu na wao wenyewe kuhukumu, unadhani wana hiyo haki?
Wote tunajua sheria ya asili, natural justice inasema huwezi ukawa hakimu, ukawa mtuhumu na ukawa hakimu na ukawa mnyongaji wewe mwenyewe. Hilo haliwezekani. Lakini pia kitu ambacho kinaleta shida kidogo, mimi sijui, siwezi kuwasemea TCRA kwa sababu sijui lengo la kufanya hivyo, lakini kwa hakika naweza nikasema matokeo ya kufanya hivyo ni kwa vyombo vya habari kutishika kuandika habari za baadhi ya taasisi au baadhi ya watu katika nchi yetu, na kwa kufanya hivyo hao watu wakose mahala pa kusemea na washindwe kuwasiliana, na hiyo kwa ujumla inatafsiriwa tu kama namna ya kuzuia haki ya kutoa maoni na haki ya kujieleza. Kwa hiyo hiyo ndio matokeo yatakayotokea. Matokeo yatakayotokea ni kwamba vyombo vya habari vikiitwa kwa mfano na Legal and Human Rights Center waogope kwenda, au wakienda waogope kutoa habari, au wadhani kwamba ukitaka kutoa habari hizo lazima upate kibali cha mtu.
Kitu gani unadhani inastahili kufanyika katika kuviongoza hivi vyombo vya habari hapa nchini? Namna gani ama njia gani hasa ambayo ingetumika?
Na kwanza kitu cha kwanza nachotaka kusema ni kwamba kwanza taasisi za usimamizi, hizi regulatory bodies, hizi regulatory organs, iwe ni TCRA, iwe ni Baraza la Habari, iwe ni msajili wa magazeti, tuanze kuelewa kwamba kila mtu hawezi kuwa mahakama. Mimi nadhani kitu ambacho kinatakiwa kufanyika hapa ni kwa mamlaka za usimamizi kutambua kwanza kabisa kwamba jukumu lao kubwa ni ulezi. Unapokuwa baba, kitu cha kwanza wewe ni kulea, sio kupiga tu mtoto, kufunga mtoto, kunyima mtoto ada ya shule. Huo sio ubaba wala huo sio ulezi. Kwa hiyo chombo chochote, taasisi yoyote ya usimamizi ianze kwa kujiangalia hapo, inafanya nini katika kulea vyombo vya habari, sio inafanya nini katika kudhibiti, kunyonga vyombo vya habari. Hilo ni jambo la msingi kabisa, na hilo ndilo litakalozaa kwamba tuchukue intervention hii, tuchukue intervention hii, tuchukue intervention hii, baada ya kukubaliana kwamba jukumu letu ni kulea na kukuza taaluma ya habari na uhuru wa habari na sio kudhibiti.
Ni Kajubi Mukajanga huyo, katibu mtendaji wa Baraza la Habari MCT, alipozungumza na Ivona Kamuntu kwa njia ya simu. Rais Dr. John Magufuli amewataka wafungwa aliowapa msamaha kuhakikisha wanafanya kazi, wakiwemo waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa pamoja na familia ya Nguza Viking iliyokuwa imehukumiwa kifungo cha maisha jela. Kauli ya Rais Dr. Magufuli ameitoa Ikulu Dar es Salaam baada ya kukutana na familia ya Nguza iliyokwenda kumshukuru kufuatia kuwasamehe zaidi ya siku 20 zilizopita. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Familia ya Nguza Viking ikiwasili Ikulu jijini Dar es Salaam, wastani wa siku 23 tangu apate msamaha uliotolewa 9 Disemba mwaka jana, ambapo anakutana na Rais Dr. Magufuli.
Tunamwombea Mheshimiwa Rais uendelee kumlinda, uendelee kumtunza na kumwepusha na kila kusudio baya la yule mwovu shetani.
Punde baada ya kukutana na Rais Dr. Magufuli, msemaji wa familia Nguza Mbangu kaongoza maombi, kisha rais akatoa neno kwa familia ya Nguza na wafungwa wote aliyowapatia msamaha.
Yafanya haya si mimi, bali ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Shukrani nyingi zimwendee Mwenyezi Mungu aliyetuumba na ndiyo mwenye jukumu kubwa la kusamehe. Sisi binadamu hatuwezi tukasimama badala ya Mwenyezi Mungu. Niseme tu nimetimiza wajibu wangu, lakini nashukuru kwamba nimeamua kuishi maisha mapya ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, na yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo. Mimi nawatakia tu maisha mema ninyi pamoja na wale wengine wote waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa, wale 61. Maisha yetu sisi ya binadamu ni ya kupita, Yanakuanguka na kusimama.
Msemaji wa familia akaeleza sasa tarajia kurejea tena kwenye fani yao baada ya kupata ruhusa kutoka kwa rais.
Tulichokuwa tunakitamani au tulichokuwa tunakihitaji leo tumekitimiza, kwamba tulihitaji kumwona Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutoa shukrani kwa kile ambacho Mungu alimtumia kukitenda. Then baada hapo tuweze kupata ile fursa ya kuanza kutenda kazi, na tumeipata hiyo fursa. Kwa hiyo kinachofuata ni tutatangaza sasa, kwa sababu tayari tumeshapewa ile go ahead ya kufanya kazi. Kwa hiyo baada hapa tunarudi, kuna vitu tunaenda kuviweka sawa kwa ajili ya kuweza kuanza kazi moja kwa moja. Kwa hiyo lini tutaanza nitazungumza.
Ukawadia wasa wa mzee Nguza na mwanae Papii Kocha kutoa neno lao baada ya kutana Rais Dr. Magufuli.
Tumepokea furaha kwa sababu kusamehewa ni kitu cha mshtuko, unajua. Tumepokea kwa furaha. Kwanza Mheshimiwa Rais alinisamehe kule. Nimekuja kutoa shukrani yangu ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kuja kumpa shukrani na kumuomba aniruhusu sasa kuanza kufanya kazi hapa. Kwa sababu ni awamu ya kufanya kazi tu hapa, na mimi lazima nifanye kazi. Kwa sababu nimesharuhusiwa sasa kufanya kazi. Wanipe muda kidogo, nitawatangazia lini nitaanza kuingia jukwani. Lakini kuanzia sasa hivi hapa niko free kufanya kazi. Mimi bado ni artist, mimi ni msanii, bado tutafanya sanaa tu. Iwe sanaa ya kumtukuza Mungu, iwe sanaa ya jukwani, yote bado itakuwa ni sanaa tu.
Tulipokea kwa furaha sana, siwezi kuelezea, lakini furaha ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wategemee kwamba muda sio mrefu watapata vitu vizuri. Vitu vizuri vinakuja, nyimbo mpya, watafurahi naamini. Tumekuja kuikomboa, tumekuja kuukomboa mziki wa dance. Maana naona kama kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Sasa tumerudi kuukomboa mziki wetu.
Familia ya Nguza Viking ilikuwa inatumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti, na baada ya kutumikia kifungo kwa muda wakapata msamaha uliotangazwa siku ya maadhimisho ya uhuru wa miaka 56 tarehe 9 Disemba mwaka 2017.
Seya wa mi valoro, sea wako wako kipenzi changu, hata mvua ikinyesha ngoro, sea lazima tutoke leo, penzi wangu sea, tuoneshe mapenzi yetu ya ukweli zea, wale wabaya wetu wabaki na aibu.
Nakumbuka mbali?
Enzi hizo tulikuwa tukicheza mziki huo.
Unaendelea kuangalia Azam TV, naitwa Ivona, nipo naye hapa Charles. Hapo baadaye. Kamati maalum kuundwa ili kupitia upya mkataba wa uingizwaji wa magari ya polisi. Na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi ahojiwa na polisi, aachiwa kwa dhamana.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Kiongozi mkuu wa Iran amesema maadui wa nchi yake wametumia njia mbalimbali kuingilia masuala ya ndani wakati wa maandamano yanayoendelea kuikumba nchi hiyo. Kiongozi huyo Ayatollah Ali Khamenei amesema maadui hao wanatumia njia mbalimbali zikiwemo fedha, silaha, siasa na ujasusi katika kuanzisha matatizo katika mfumo wa Kiislamu. Tupate taarifa zaidi.
Mambo ya Irani yanaonekana bado ni moto kufuatia maandamano yaliyodumu kwa siku 5 sasa, huku kukiwa na taarifa za baadhi ya waandamanaji kufariki. Hali hii inasababisha Khamenei, ambaye ana kauli ya mwisho katika uongozi wa nchi, kutoa tamko, na ameepuka kutaja jina la nchi yoyote, lakini amesema atatoa maelezo zaidi katika siku za hivi karibuni.
منتظر یک فرصت، منتظر یک رخنه است که از این رخنه وارد بشه.
Adui anasubiri fursa, anasubiri ufa ili aweze kujipenyeza. Angalia matukio ya hivi karibuni. Wale wote ambao wamekuwa wakikinzana na Jamhuri ya Kiislamu wametumia njia mbalimbali zikiwemo fedha, silaha, siasa na vyombo vya kijasusi kutengeneza matatizo dhidi ya mfumo wa Kiislamu na mapinduzi ya Kiislamu.
شما همین قضایای این چند روز رو مشاهده کنید. همه کسانی که با جمهوری اسلامی بدن، اونی که پول داره، اونی که سیاست داره، اونی که سلاح داره، دارن برای اینکه بلکه بتوانم برای.
Hii ni mara ya kwanza kwa Ayatollah Ali Khamenei kutoa tamko kwa umma tangu kuanza kwa maandamano yanayopinga mfumuko wa bei na ufisadi wa kiuchumi katika mji wa Mashhad Alhamisi iliyopita na kisha kusambaa katika miji mingine. Taarifa zinasema zaidi ya watu 20 wakiwemo waandamanaji na maofisa wa usalama wamekufa katika mapambano na mamia wengine wamekamatwa. Kituo cha runinga cha serikali kimesema pia kuwa watu 6 wameuawa wakati waandamanaji walipovamia kituo cha polisi katika mji wa Kadaljan katika jaribio la kupora silaha. Picha za video zilizosambazwa na mtu aliyejiita Tarishi wa Uhuru imeonyesha tukio linalodaiwa kuwa ni la waandamanaji kuvamia kituo cha polisi. Wakati hali ikizidi kupamba moto na Khamenei akilalamika, Rais wa Marekani Donald Trump ameweka ujumbe kwenye mtandao wa Twitter ambao unaweza kuuzidisha moto huo, akieleza kuwa hatimaye watu wa Irani wanachukua hatua dhidi ya utawala wa mabavu na rushwa. Fedha zote ambazo kwa upumbavu wa Rais Obama aliwapa zilikwenda katika ugaidi na katika mifuko yao. Watu wana chakula kidogo, mfumuko wa bei ni mkubwa na hakuna haki za binadamu. Marekani inaangalia. Bado hakuna uhakika hali hii itaendelea kwa muda gani, na mustakabali wa Iran unaonekana kuwa mashakani. Florian Kaijage, Azam News.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuunda kamati itakayoshirikisha wataalamu kutoka taasisi mbalimbali kupitia upya mkataba wa uingizwaji wa magari ya polisi, huku akitaka bodi hiyo pia kukagua magari 53 yaliyopelekwa chuo cha polisi Kurasini baada ya kutolewa bandarini Dar es Salaam kufuatia agizo la Rais Dr. John Magufuli. Mhandisi Masauni ametoa maagizo hayo mbele ya wanahabari jijini Dar es Salaam alipotembelea bandari na kuangalia iwapo maagizo ya Rais Dr. Magufuli yametekelezwa baada ya kutaka magari yaliyoagizwa yaanze kutumika. Pendo Michael anatuarifu zaidi.
Ni ziara ya naibu waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni ambapo amefika katika bandari ya Dar es Salaam, kubwa ikiwa ni kwenda kuangalia utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa kuhusiana na magari ambapo yaliyoko huku bandarini ambayo hayana wenyewe, ikiwa ni pamoja na magari ya polisi ambayo alitoa amri yakapelekwe mahali husika ili yaweze kuendelea na kazi katika vituo vya polisi. Naibu waziri amekiri kuwa jeshi la polisi lina changamoto ya uhaba wa magari, lakini cha kushangaza magari yanayoletwa ni aina moja ambayo ni malori, jambo ambalo linatia shaka mikataba iliyopo.
Nimekwenda bandarini hapa, nimeona takriban magari yote yaliyopo ni malori. Ukiuliza jeshi la polisi wana uhitaji wa malori ndio, lakini kuna magari ambayo wana uhitaji nayo zaidi kwa haraka. Hata kama anakuja malori basi yachanganyike. Tunahitaji pick up, tunahitaji hizi gari ndogo kwa ajili ya vituo vidogo vya polisi. Lakini hata ujaji wake wa haya magari nao kwa kweli unaacha maswali. Kwa hiyo maelekezo mengine ni kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuunda kamati nyingi ambayo itahusisha wataalamu watakaokaa chini kuweza kupitia mkataba mzima huu ambao unaendelea wa utaratibu wa uletaji wa magari.
Mhandisi Masauni amesema kuwa licha ya kwamba agizo la kuondoa magari bandarini limetekelezwa, lakini kuna baadhi ya magari yameonekana mabovu licha ya kwamba yamenunuliwa yakiwa mapya.
Kwa haraka haraka, kwa magari 53 ambayo nimepokea, kwamba kati ya magari 53 kuna magari takriban 5 ambayo yana hitilafu za hapa na pale. Sasa magari inaweza ikatokea hitilafu, lakini kati ya magari 53 magari 5 ambayo nazungumzia karibu asilimia 9.4, kati ya asilimia 9 mpaka 10 ya magari 53 yawe na hitilafu ya magari mapya, ni jambo ambalo huwezi tukaliacha lipite bure bure. Kwa hiyo natoa maelekezo ya kuundwa kamati ya kuweza kufanya ukaguzi wa kina.
Jumla ya magari 119 yameagizwa kwa awamu ya pili, ambapo tayari yapo katika bandari ya Dar es Salaam, ambayo naibu waziri ametaka yasambazwe haraka katika sehemu husika, yasisubiri maagizo ya rais. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu Sugu na katibu wa Chadema kanda ya Nyasa Emmanuel Masoga wamekamatwa na polisi mkoani Mbeya na kuhojiwa kwa saa kadha na kisha kuachiwa huru kwa dhamana. Kabla ya kuachiwa, watuhumiwa hao wametakiwa kuripoti makao makuu ya polisi mkoani humo Ijumaa wiki hii, wakituhumiwa kutamka maneno ya uchochezi kwenye mkutano wa hadhara Disemba 31 mwaka jana. Kakuru Msimu ana maelezo zaidi.
Azam News imefika makao makuu ya jeshi hilo mkoani hapa na kufanya mazungumzo na watuhumiwa hao, na hapa wanaeleza sababu za kushikiliwa kwao.
Lakini pia swala lingine ambalo limejitokeza ni lizungumzia kwamba hali inayoendelea sasa hivi nchini, watu kupigwa risasi, watu kutekwa, watu kupotea, miili kuokotwa, haiwezi kumpa sifa amiri jeshi mkuu. Inaweza hali hiyo ikiendelea ikasababisha asipendwe.
Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Mohamed Mpinga, amekiri kushikiliwa kwa viongozi hao, na sababu hasa ameeleza kuwa ni kutumia maneno yanayoweza kuleta chuki kati ya serikali na wananchi.
Swala la kusema kwamba kuna watu wanauawa mchana kweupe, wanatupiwa kwenye bahari au wanawekwa kwenye viroba, wanafungwa na mawe. Lakini vile vile wakizungumzia na kumtaja Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa Mbeya kwamba anamsaidia naibu spika anapokuja hapa Mbeya kwa ajili ya kampeni za ubunge, kupata ubunge muda utakaofika. Lakini vile vile pamoja na mengine ambayo wameyazungumza, ikiwa pamoja hata kuunga mkono matamko ambayo yalitolewa na mchungaji Kakobe. Sasa tumeona tuwaite, tuwahoji kupata ukweli wa mambo ambayo wametamka, kwa sababu lazima watakuwa na takwimu.
Kamanda Mpinga amewataka wanasiasa kutumia majukwaa ya kisiasa vizuri kwa kuelezea mafanikio na changamoto wanazokabiliana nazo na si kuwachonganisha wananchi na serikali yao. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles na mwenzangu hapa Ivona. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumeibuka maandamano ya kupinga utawala wa Rais Joseph Kabila na wakimtuhumu kiongozi wa taifa hilo kung'ang'ania madaraka. Maandamano hayo yaliyoitishwa na baadhi ya viongozi wa dini na wanaharakati yamesababisha vifo vya watu takribani 7 mjini Kinshasa, huku huduma za mawasiliano kwa intaneti zikidaiwa kuminywa. Nimezungumza na Lubunga Biaombe, mshauri wa Rais Kabila, juu ya hali hiyo inayoendelea nchini DRC.
Jumapili kuna kundi la Wakristo wa dhehebu Katoliki ambao waliitisha maandamano, yaani watu waingie makanisani, alafu baada ya kuabudu Mwenyezi Mungu watembee kwenye mabarabara. Na jambo ambalo sisi tulitambua ni kwamba maandamano hayo hayakuwa na shabaha kamili, yaani kuna wale ambao walisema kwamba wanaandamana ili kumtia shinikizo Rais Joseph Kabila aondoke madarakani. Wengine walisema kwamba wanaandamana ili itekelezwe makubaliano yaliyosainiwa mwaka mmoja kabla ya hapo kuhusu mchakato wa uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Halafu meya wa mji wa Kinshasa alipiga marufuku maandamano hayo na akatoa amri kwa viongozi wa polisi kusema kwamba ikiwa watu hao watafanya maandamano lazima wakatazwe.
Lubunga, tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikwisha tangaza kwamba uchaguzi mkuu wa rais utafanyika Disemba mwaka huu mpya wa 2018. Kwa nini maaskofu hao wakashawishi watu kuandamana kudai Rais Kabila aondoke sasa wakati uchaguzi utafanyika mwisho wa mwaka huu?
Sisi kwa upande wa serikali tunatambua kwamba kuna watu ambao miaka mingi iliyopita walikuwa wakipiga kelele kusema kwamba uchaguzi ufanyike, na ni wale wale ndio wakati tume ya uchaguzi imetangaza ajenda inayotoa Rasmi tarehe 23 mwezi wa Desemba mwaka huu kama ndio siku ya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa rais, uchaguzi wa mabunge na uchaguzi wa madiwani. Lakini sasa cha mshangao ni kuona kwamba wao wanaitisha maandamano kupinga ajenda ya uchaguzi, wanapinga tume yenyewe ya uchaguzi kusema kwamba waiunde tume mpya, na hizi zote ni dalili kuonyesha kwamba hawako tayari kwenda kwenye uchaguzi na hawapendi amani, hawapendi uchaguzi wenye amani ufanyike hapa nchini.
Kuna taarifa Lubunga kwamba watu 8 wameuawa kwa kupigwa risasi katika maandamano hayo. Kulikuwa na umuhimu wote kwa vyombo vya usalama kutumia nguvu kubwa namna hiyo kupiga risasi za moto kwa waandamanaji?
Habari hizo za watu kupigwa risasi mpaka sasa hazijathibitishwa kwa sababu ni tume ya Umoja wa Mataifa ndiyo siku hiyo hiyo ya maandamano ilitoa hesabu ya watu 8 kuuawa, lakini leo tulikuwa tunazungumza na wasemaji wa tume hiyo ya uchaguzi, walisema kwamba huenda kulikuwa kama wamedanganyika kidogo, huenda idadi ikawa ni ndogo kuliko hiyo. Lakini kuhusu swali lako la kujua kama kulikuwa umuhimu wa kufyatua risasi siku hiyo, mimi naweza nikasema kwamba polisi walitumia gesi za kutoa machozi, na leo imeunda tume ya pamoja, upande wa polisi, upande wa MONUSCO, yaani tume ya Umoja wa Mataifa, na upande wa serikali, ili wapime kujua kweli kuna watu wangapi ambao walijeruhiwa, na ikiwa kweli kuna watu ambao walifariki wajulikane kwamba walifariki katika mazingira gani. Na leo tena imechukuliwa hatua kwamba wale watu ambao walishikwa na polisi walikuwa katika eneo nzima la Kongo wamefikia karibu watu zaidi ya 100. Wengi kati yao wameachiliwa na wengine wanaendelea kusikilizwa kwenye vyombo vinavyohusika.
Hali hivi sasa ikoje katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Hali kwa sasa ni shwari popote katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatana na maandamano hayo ambayo tunazungumzia.
Ni Charles alikuwa akizungumza na Lubumba Biombe ambaye yeye ni mshauri wa Rais Joseph Kabila. Kesi ya ubakaji inayomkabili Hamisi Jitindi mwenye umri wa miaka 35 imeahirishwa kutolewa uamuzi mdogo baada ya hakimu anayesikiliza shauri hilo kuwa nje ya kazi kwa mapumziko. Katika kesi hiyo, Hamisi Jitindi anatuhumiwa kumbaka bibi kikongwe mwenye umri wa miaka 90 katika kijiji cha Miswaki wilayani Uyui mkoani Tabora. Juma Kapipi alikuwepo mahakamani.
Mapema hii leo asubuhi, mtuhumiwa Hamis Donald Jitindi alifikishwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora. Umati wa watu nao ulihudhuria kufuatilia mwenendo mzima wa shauri hili la ubakaji namba 182. Umati wa watu walionekana mahakamani hapa wakichungulia madirishani ili mradi tu wapate fursa ya kusikiliza kile kinachoendelea ndani ya mahakama kuhusu shauri hilo la ubakaji. Shauri hilo ambalo lililetwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi Emmanuel Ngigwana likiwa katika hatua ya kutolewa uamuzi mdogo baada ya upande wa jamhuri chini ya wakili wa serikali Hildephonse Mukandara kufunga ushahidi upande wa mashtaka. Lakini hii leo mahakama imelazimika kuahirisha kutoa uamuzi mdogo baada ya hakimu aliyekuwa na jukumu la kusikiliza shauri hilo kuwa nje ya kazi kwa mapumziko ya likizo. Mtuhumiwa Hamis Jitindi anadaiwa kutenda kosa la kumbaka bibi Kikongo mwenye umri wa miaka 90 mnamo tarehe 4 Disemba mwaka 2017 huko katika kijiji cha Miswaki wilayani Uyui, kinyume na kifungu namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili a kwenye mabano na kifungu namba 131 kidogo cha kwanza kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Kufuatia ahirisho hilo, mahakama imepanga tarehe 25 Januari 2018 kutoa uamuzi mdogo katika shauri hilo linalomkabili Hamisi, ambapo itaelekeza kwamba Hamisi atakuwa na kesi ya kujibu au la. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Serikali imeombwa kuboresha na kuipa nguvu sheria ya makosa ya kujamiiana ya mwaka 1998 ili adhabu kali zitolewe dhidi ya watu wanaoendelea kutenda ukatili wa kijinsia ukiwemo ukeketaji kwa watoto wa kike. Augustine Mgendi anatueleza zaidi.
Hayo imebainishwa na Dickson Joseph, katibu wa ushirika wa ATFGM Masanga, wilaya Tarime mkoani Mara, ambao ni wadau wa kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia ukiwemo ukeketaji kwa watoto wa kike na tohara zisizo salama.
Tunaiomba serikali
Hasa waziri mwenye dhamana wa sheria na katiba kupitia bunge ambalo tunaamini ndicho chombo chenye mamlaka ya kutunga sheria na kuijadili sheria, lakini pia kufanya mabadiliko katika sheria wanayoona kwamba haina nguvu zaidi kwa wahalifu au kwa wakatili, waweze kufanya maboresho ili sheria hii sasa itoe nguvu au na adhabu kwa yule mtu anayefanya ukatili wa kijinsia ukiwemo ukeketaji.
Meneja miradi wa ushirika huo amesema tangu kuanzishwa kwake mwaka 2008 wamekuwa wakipokea watoto wanaokimbia ukeketaji na wengine kwa ajili ya kupata elimu juu ya tohara mbadala kutoka wilaya za Serengeti, Tarime, Loliondo na nchi jirani ya Kenya.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwapeleka sehemu mbalimbali za shule, wengine wapo shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vya ufundi.
Aidha, baadhi ya mabinti ambao wamehitimu mafunzo hayo juu ya elimu ya tohara mbadala wanazidi kuiomba serikali kuwachukulia hatua kali wazazi na walezi wanaendelea kufanya vitendo hivyo.
Ambacho nimejifunza katika haya mafunzo ni kuwa tohara ya wasichana ipo, na kama ni kwa mvulana iwe ni tohara salama ambapo wanatahiriwa hospitalini.
Hapa kwetu kuna mila na desturi za Wakurya. Hapa kuna ukeketaji. Pili, kuna wazazi. Ukishakataa kukeketwa, wale wazazi wa baba sasa ndo wanakutenga.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika kufunga mafunzo hayo Amos Waitara, ambaye ni kaimu afisa elimu msingi halmashauri ya wilaya ya Tarime, kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Tarime Glorious Roga, ametoa msimamo wa serikali na kusema wale watakaobainika watachukuliwa hatua kali.
Tutakuchukulia hatua za kisheria, tutakuchukulia hatua kali, tutakushitaki, ili mradi mtoto aje adhibitike kwamba alikuja hapa akatoka yuko salama. Wewe umerudi pale umeenda kumsimamia, kumkeketa. Afadhali usingemleta kwenye tukio, kwenye kituo hiki.
Kituo cha ATFGM Masanga kilianzishwa mwaka 2008 kwa lengo la kupokea mabinti wanaokimbia ukeketaji kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambapo mpaka sasa tayari wamepokea mabinti 2572 huku waliokuwa ngariba 63 nao wakiachana na vitendo hivyo. Augustine Mgendi, Azam News, Tarime.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel ameitaka halmashauri ya wilaya ya Chato kurudisha kwa wananchi 20% zinazotokana na ukusanyaji wa mapato kutoka vyanzo mbalimbali na kutoa ile 10% ya vijana na wanawake kwa ajili ya maendeleo katika jamii, ambapo wilaya hiyo haikufanya hivyo kwa muda mrefu hivi sasa. Esther Sumira anaeleza zaidi.
Agizo hilo amelitoa kwenye mkutano wa hadhara uliohudhuriwa pia na mbunge wa jimbo hilo ambaye ni waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani uliofanyika katika kata ya Buseresere baada ya diwani wa kata hiyo Godfrey Miti kulalamikia fedha hizo ambazo haziwafikii walengwa na badala yake kubadilishiwa matumizi.
Ninapeleka halmashauri na vyanzo vile ambavyo havistahili kupelekwa halmashauri, ili walau tuipate ile 20% iweze kutusaidia kuboresha miundombinu yetu. Hawatoi kabisa, tunapiga kelele hawatoi, hawatoi. Sasa tunajiuliza tufanyeje ili kusudi walau hata hizi 20% ziweze kurudi, kwa sababu wananchi tunawaaminisha, mkitoa hiki 20% tutaweka kituo cha afya, mkitoa hiki 20% kirudi tutachangia madarasa. Sasa inakuwa hairudi, na pia hawatoi kabisa 10% za vijana na wakina mama.
Mbunge wa jimbo la Chato naye alitoa msisitizo wa fedha hizo kwani baraza la madiwani lilishaadhimia fedha hizo wapatiwe kina mama na vijana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, toweni hizo pesa. Akina mama wafanye kazi zao na vijana wafanye kazi zao. Na mimi kama mheshimiwa mbunge, miezi miwili iliyopita nilihamasisha kutoka baraza la uwezeshaji, nikaleta vikundi vitatu vya uwezeshaji, wakina mama wakaunda vikundi na tumepata vikundi vingi, na ni vikundi 10 sasa vimeshaanza kupewa pesa.
Kufuatia changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Geita alimtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Chato Mhandisi Joel Yari kueleza umma ni kwa nini fedha hizo hazijawafikia walengwa.
Namuita mkurugenzi aje hapa tuambie 20% iko wapi na kwa nini haiji hapa.
Sehemu ya asilimia hiyo imetumika kwenye shughuli za uendeshaji wa halmashauri, ikiwa ni pamoja na vikao vya waheshimiwa diwani na vikao vingine, lakini iko kiasi cha kilichorudi kwenye kata hii ambacho mtendaji wa kata anapowasilisha
Asilimia ngapi?
ni 20% ya kiasi anachowasilisha huwa inarudi, ingawaje si kwa vipindi vyote, na tunaposhindwa kurudisha ni wakati shughuli za uendeshaji wa halmashauri tunakuwa
Sasa kuanzia kikao hiki ambacho ni kikao halali, 20% ya Buseresere irudi.
Sawa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kaeni vikao vyenu vyote, pangeni, vunjeni vikao, vunjeni mikutano, fedha ya maendeleo ya wananchi irudi ilete maendeleo.
Aidha, mkuu wa mkoa ameziagiza halmashauri zote zilizopo katika mkoa wa Geita ifikapo Januari 15 mwaka huu vikundi vyote vya kina mama na vijana viorodheshwe. Lengo ni kuwakutanisha kwa pamoja na kuwapatia elimu ya ujasiriamali kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetangaza utaratibu mpya kwa walipa kodi wadogo unaowataka kulipia robo ya kwanza ndani ya siku 90 tangu kusajili, tofauti na utaratibu uliokuwa unatumika kabla wa kulipa kodi kabla ya kuanza biashara. Kamishna wa kodi za ndani TRA Elijah Mwandumbya ameeleza uamuzi huo Dar es Salaam wakati wa kutangaza uzinduzi wa kampeni ya usajili wa walipa kodi ambayo itaanza kutekelezwa kesho, lengo likiwa ni kuongeza idadi ya walipa kodi. Mwandumbya amesema jukumu la usajili wa walipa kodi kwa mamlaka hiyo ni chanzo cha kuongeza idadi ya walipa kodi, wigo wa ulipaji kodi, kuongeza makusanyo pamoja na kuwa na taarifa sahihi za walipa kodi.
Kwamba mlipa kodi hatotakiwa kulipa awamu ya kwanza ya makadirio kabla ya kupatiwa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo tutampatia TIN, tutampatia cheti cha safi kile cha kulipa kodi ili aendelee kupata huduma nyingine kama kupata leseni, aende akafanye biashara. Hatuna mwakilishi katika kusajili walipa kodi. Tunasajili sisi wenyewe kama Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo wananchi tunawasisitiza wajiepushe na vishoka.
Familia ya mwanamke anayedaiwa kuuawa kwa kuchomwa visu na mumewe huko mjini Tabora imeliomba jeshi la polisi kuongeza msako mkali dhidi ya mtuhumiwa wa mauaji hayo anayefahamika kwa jina la Isa Hamis, ambaye anadaiwa kutekeleza unyama huo dhidi ya mkeo mwishoni mwa Disemba mwaka jana na kutokomea kusikojulikana. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoani Tabora inasema mtuhumiwa huyo Isa Hamis anadaiwa kumuua mkewe aliyefahamika kwa jina la Kapeziwa Fundikira kutokana na wivu wa kimapenzi baada ya kumchoma visu wakiwa nyumbani majira ya usiku. Mwandishi wetu Juma Kapipi ameendelea kufuatilia mkasa huo na hii hapa ni taarifa yake.
Hofu imezidi kutanda kwa ndugu na familia nzima kwa ujumla baada ya kuwepo kwa tetesi kwamba mtuhumiwa wa tukio hilo la mauaji ya mpendwa wao yupo mtaani, ingawa ni kwa kujificha.
Aenda kafungua kufuli kwa funguo wakiwa wale wenye nyumba wake wamelala. Wakiwa wamelala, kafungua kikawaida kufuli, hapajavunjwa wala nini, na hakuna kitu chochote kilichochukuliwa mle ndani wanavyothibitisha, zaidi ya kuondoka na kufuli. Kapaacha tu wazi.
Ndugu sasa wanalazimika kuhamisha samani za ndani katika nyumba waliokuwa wakiishi wanandoa hao na kutafuta namna ya kuwapa hifadhi salama watoto wa marehemu Kapeziwa, wakimhofia baba yao kuwatendea unyama.
Tupo kwenye wakati mgumu sana, yaani hatujui hata tunafanyaje, haswa kwa watoto waliowaacha, kuhusu usalama wao. Tuko tunaomba tu jeshi la polisi jitahidi huyu mtu apatikane. Unajua huyu mtu akishapatikana akawekwa kwenye vyombo vya sheria, kidogo itapatikana amani, tunajua yuko wapi, kwa sababu sasa hivi hatujui kwamba amerudi, anaweza kufanya nini, anaweza kufanya chochote.
Maisha ya watoto yako hatarini. Sisi kama sisi hatuwezi kuwalinda hawa watoto. Kuna kwenda shule, kuna kucheza na watoto wenzao, Muda wote hatuwezi kuwa nao kila wanapokwenda. Anaweza akatafuta kila njia kwa sababu yupo. Umeona? Akaja akaiba watoto hata wako katika michezo, akatupotezea nao watoto.
Watoto hawa wawili kwa sasa ni yatima baada ya kuondokewa na mama yao, ambao kwa mujibu wa maelezo ni kwamba mama aliuawa kwa kupigwa visu na baba. Lakini pia kwa sasa wamekumbwa na hofu kubwa juu ya maisha yao kwa sababu kumekuwa na tishio la baba kwamba aliahidi huenda angeweza kuwaua na wao.
Haji naye kaka akasema pale, baba ndo akaja na kisu akataka kumtishia kisu. Haji naye akakimbizwa akafika hapo akajificha, ndo baba akaja muona, ndo akawa anamfuata Haji, akamfuata Haji, akafika hapo yule naniliwa umu yule akataka kumfungulia geti, mama anafunga geti na akatishwa hivi, na nitakuua wewe, ndio akaacha akafunga geti. Mama ndo akageuka hivi mgongoni akaanza kumchoma visu.
Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu, Mtuhumiwa Isa Hamisi ambaye ni mume wa marehemu Kapeziwa kwa muda wa miaka 11 iliyopita, inadaiwa amekuwa akiweka ahadi ya kumuua mkewe na watoto na baadaye kujiua mwenyewe wakati wanandoa hao walipokuwa na ugomvi unaotokana na wivu wa kimapenzi mwishoni mwa mwaka jana. Mtuhumiwa Isa Hamisi ambaye bado anasakwa na jeshi la polisi mkoani Tabora alitoweka mara baada ya kumchoma visu mkewe ambaye alifariki dunia muda mfupi tu mara baada ya kufikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Katika kupunguza changamoto ya soko la viazi na mfumuko wa bei ya zao hilo mkoani Njombe, baadhi ya wajasiriamali wanawake wameungana na kuanzisha vikundi vinavyofanya shughuli ya kumenya, kukata na kufungasha viazi mbatata kabla ya kuwafikishia wateja. Manuel Kalemba ndiye anatueleza zaidi.
Kikundi hiki cha Idundilanga cha wakinamama wajasiriamali kimejikita katika umenyaji na utayarishaji wa viazi kwa ajili ya mapishi mbalimbali, ikiwemo uandaaji wa chakula aina ya chipsi, huku shabaha kuu ikitajwa kuwa ni namna ya kuongeza thamani ya zao la viazi.
Kumenya, kusambaza kwenye maharusi, kusambaza labda kwenye kupata oda kwenye kitchen party, ama mtu binafsi anakuja anahitaji chips, tutakuja tunammenyea.
Wateja ambao wapo jirani kama migawani, hotelini hoteli ambazo zipo jirani, tunapeleka wenyewe, tunajaza kwenye ndoo tunawapelekea. Ambao wako mbali, ambao kama wanapika kwenye maharusi, kwenye kitchen party, tunawamenyea, tunawawekea kwenye mifuko, tunawatumia.
Ugumu wa kumenya kiasi kikubwa cha viazi kwa kutumia visu unaelezwa kuwa ni changamoto, kwani wanatumia muda mrefu kumenya na mara nyingine husababisha ajali.
Unaweza mtu kujikata kwa kesho huwezi tena kumenya viazi, unaweza kujikata kidole, kesho huwezi tena kuendelea na hiyo shughuli ya kumenya, na shughuli ya tena nini ya kumenya inasimama.
Nimezungumza na mbunge wa Njombe mjini Edward Mwalongo ambaye anaelezea namna wakulima na wafanyabiashara wa viazi wanavyoweza kuliongezea thamani zao hili.
Kila kiazi kinachotoka Njombe kikisafirishwa hakipelekwi kwa ajili ya mbegu, kinaenda kuliwa. Na kama kinaenda kuliwa, maana yake kinaenda kuliwa kama chipsi ama kinaenda kumenywa, kinaliwa kama vinginevyo, lakini sehemu kubwa inajulikana kwamba vinaliwa kama chipsi. Sasa tufike mahala sisi wana Njombe, badala ya kupakia viazi na kulalamika na lumbesa, tuanze kusafirisha chips zilizomenywa kwa kuweka kwenye ubaridi na ziwafikie walaji.
Huenda ubunifu na jitihada za kikundi hiki zikawa ni chachu kwa vikundi vingine. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Naam, tunamaliza hivi. Nilipokuwa naiangalia picha hii ambayo utaiona punde tu, mwenzangu mmoja akaniambia huyu mbwa anawatafutia kesi simba au wamezoeana, sijui. Hebu angalia, halafu uchanganuzi utaufanya wewe mwenyewe. Eti mbwa anawatisha simba wawili, jike na dume, halafu mbwa mwenyewe mguu wake mmoja kuna matatizo, inaonyesha mshari mshari,
Mandondocha kweli. Wale wanyama walishafanywa madawa dawa wakawekwa.
sijui
Simba mwangalia hivyo mbwa au simba ali mtu mwenyewe mbwa chiba. Unamjua mbwa chiba? Mbwa chiba huyu aiganani huyu. Hao mandondocha huyu simba na mwenzie. Nakwambia hawa ndondocha. Wangekuwa sio hawa akakambwaka.
anaondoka. Haya, mbwa kapata ujasiri, alafu anaonyesha mshari. Umeona mguu wake mmoja ulishajeruhiwa.
Ndondocha. Chiba.
Chiba ndo nini?
Nani?
Haya, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Mahakama ya wahukumu maisha watu watatu waliokutwa na hatia ya kuchoma kanisa mkoani Kagera.
Uamuzi huu umetolewa na kusomwa leo siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2018.
Vituo vitano vya televisheni vyatozwa shilingi milioni 60 kwa makosa mbalimbali.
Tunakushukuru Baba, tunamwombea Mheshimiwa Rais, uendelee kumlinda, uendelee kumtunza.
Ndoto ya familia ya Nguza kukutana na Rais Dr. Magufuli yatimia. Wamshukuru kwa samehe.
Na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei awatuhumu waadui wa nchi yake wakati maandamano yakipamba moto.
Na basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari hapa. Hatuna la ziada, tunakushukuru wewe ambaye umekuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Usiende mbali, mshike mshike viwanjani ndio hiyo inakuja na Pato yuko njiani kukuletea hayo yote. Mimi ni Charles Hillary,
Mimi ni Ivona Kamuntu.
alamsik.